Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya kondoo, vitu kama hivyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni furaha na chumo na kheri na fursa ya kuifikia zawadi yako kutoka kwa mwanamume mtukufu na aliye maarufu. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya punda basi inaitwa ile, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ni jambo baya litakalokukuta kutoka kwa adui yako mjinga. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya ng'ombe dume au ng'ombe jike, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaingia katika fitna nzito katika maisha yako. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya ngamia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata safari iliyokuwa nzuri, kama safari ya kwenda hija au safari ya kwenda jihad au safari ya biashara yenye faida kubwa kabisa utakwenda kuipata. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya simba, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba matatizo, haiba, hofu ya kumwogopa rais au kiongozi mdhulumati, hiyo ndio iko hivyo. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya farasi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ni utukufu na nguvu kwako wewe. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbwa akibweka, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba maneno ya watani zako yasiyokuwa na maana. Hayo ni maneno ya watani zako yasiyokuwa na maana. Basi nukta ya 16 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akasikia sauti ya paka, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba